Ni nini haswa kimemtokea Zuchu huko South Africa? Kwa sababu alichoandika leo ni wazi kabisa kwamba Zuchu hatamani kabisa kuendelea South Africa na anatamani kurudi Tanzania. Sasa hivi ni kama siku 8 kama sio siku 7 tayari Zuchu yupo South Africa. Aliondoka wiki iliyopita hapa na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ameenda kule kufanyaje na vitu kama hivyo. Inaonekana kabisa kwamba kule kuna shooting au kuna video ameenda kuitoa kule South Africa, ndio maana ameondoka yeye, ameondoka na Noel na pamoja na watu wengi sana wa Wasafi, wote wapo huko South Africa na bado anaendelea kukaa huko. Hatujajua na anarudi lini Tanzania, lakini bado yupo pale South Africa. Sasa kuna maneno ambayo Zuchu ameandika kupitia Instagram kwamba amevumilia, amechoka na ameona ni bora tu aandike kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anakutana navyo huko South Africa. Kwanza kabisa watu wengi sasa hivi wanajiuliza kwa nini Zuchu amekaa South Africa zaidi ya siku 7 na hajaenda kabisa kumsalimia Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari na Zuchu kuna kipindi walikuwa ni marafiki na walikuwa wanaheshimiana kama mtu na dada yake. Sasa this time Zuchu ameenda kule na amekaa kama siku 7 siku 8 hivi na wala hajanyanyua mguu kwenda kumsalimia Zari the Boss Lady. Sasa leo kuna maneno ambayo Zuchu ameandika kupitia Instagram. Of course ameandika maneno haya kupitia Snapchat. Ameposti picha moja na baadaye hapa ameandika maneno yafuatayo kwa chini pale. Amesema, jamani, ninatamani sana kurudi Tanzania. Nimemisi matembele, nimemisi wali samaki wa nazi, nimemisi dagaa, kwa sababu hivyo ni vyakula ambavyo kwa huku South Africa sili vizuri kabisa na sili kwa amani. Kuna vyakula ambavyo Zuchu anakula kule South Africa na ni vyakula ambavyo havipendelei, hivyo amechoshwa na vyakula vya South Africa, na hiyo ndo reason ambayo inampelekea Zuchu kutamani kurudi Tanzania, aweze kupika ugali, aweze kupika wali wa nazi pamoja na samaki na vitu kama hivyo. Na amesema pia amemisi sana mlenda. Kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu ameandika pale chini kwamba anatamani sana kurudi Tanzania kwa ajili ya chakula. Hivyo chakula ndio chanzo kikubwa kabisa ambacho kimepelekea Zuchu kuchoka kuendelea kuishi South Africa na kutamani kurudi Tanzania. Bana, ishu kama hiyo kama imeshawahi kukutokea pia utaandika hapo chini kama ushawahi kusafiri na ukafika eneo ambalo hautumii kile chakula ambacho ushazoea na vitu kama hivyo, sasa ukaanza kumiss kile chakula ambacho tayari umezoea. Andika hapo chini kama ushawahi kuwa na hiyo experience. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana, una siku njema na see you next time.